Mkoa wa Mwanza kwa mwaka 2021 tumefanikiwa kukamata wahamiaji haramu au wahalifu wa makosa ya kiuhamiaji wapatao 660 na kuwachukulia hatua mbalimbali za kisheria ikiwemo kuwafikisha mahakamani, wengine kuwaondosha nchini na wengine kuhalalisha ukazi wao kutokana na baadhi ya makosa waliyofanya. Kwa mchanganuo, kwa mfano ambao tumewaondosha nchini ni raia wa kigeni 246 na wale ambao tumewafikisha mahakamani ni raia wa kigeni 57. Na vile vile katika wahamiaji haramu hao tuliowakamata wapo wakimbizi, kwa maana kwamba kuna baadhi ya wakimbizi walikuwa wamekimbia katika makambi ya wakimbizi, hususan makambi yaliyoko mkoa wa Kigoma, kwenye makambi ya wakimbizi ya Nyarugusu pamoja na Mtendeli ambako yako mkoa wa Kigoma. Idadi ya wakimbizi hao walikuwa ni 76, ambapo nao tuliwachukulia hatua za kisheria pamoja na kuwarudisha katika makambi ya wakimbizi. Na ukiangalia katika wahamiaji haramu hao 660 tuliowakamata, wengi wao ni raia kutoka nchi ya Burundi. Kwa mfano raia kutoka nchi ya Burundi walikuwa karibu 263. Wahamiaji haramu wanapokuja katika nchi, sababu zinakuwa ni nyingi. Kwa mfano nikitolea mfano wa wale raia wa Burundi ambao tumewakamata, ndio ambao nimeainisha hapo, wengi wao wamekuja kutafuta ajira. Ajira ndio hizi ndogo ndogo, wengine wanalima, wanakuwa wanaenda kulima kwenye mashamba, wengine wanafanyishwa kazi. Kama nilivyosema, unaweza ukajikuta hata mwana raia wa Tanzania umehusika katika uhalifu wa makosa ya kiuhamiaji. Kwa mfano, unamwajiri raia wa kigeni bila kufuata taratibu na taratibu za kiuhamiaji. Hayo ni kosa kisheria. Mkoa wetu wa Mwanza una kituo cha kuingilia na kutoka nchini, kituo cha uwanja wa ndege, kituo cha uhamiaji uwanja wa ndege kilichoko Mwanza. Na katika shughuli tulizozifanya kwa mwaka uliopita tuliweza kuhudumia wa raia wa kigeni na Watanzania wapatao 1809, ambapo raia katikati yao ni hao watu 961 waliingia nchini na 448 walitoka nchini. Na hapo nimejumlisha kwa maana kwamba raia wa kigeni na Watanzania ambao waliweza kuhudumiwa katika uwanja huo wa ndege. Vile vile tukienda kwenye upande wa huduma tulizozitoa, kwa mfano huduma ya pasipoti, tuliweza kushughulikia maombi ya pasipoti na watu na kufanikiwa kuwapatia Watanzania pasipoti. Pasipoti tulitoa 1655 na hati za kusafiria za muda mfupi kwa maana emergency travel document tulizoshughulikia na kuweza kuwapatia wananchi ni 1549. Kwa maana usafirishaji haramu wa binadamu pamoja na magendo ya binadamu katika mkoa wa Mwanza. Moja mkakati tulionao katika mwaka huu ni kutoa elimu. Kuhakikisha tunatoa elimu katika maeneo mbalimbali hususan katika mashule na kwa sababu tunaamini kuweza kuwaelimisha wanafunzi na kuelimisha jamii kwa ujumla inaweza watatusaidia katika mapambano yetu dhidi ya uhamiaji haramu, kwa sababu watajua madhara ya biashara haramu ya binadamu hususan usafirishaji haramu wa binadamu pamoja na magendo ya binadamu. Pia tutaendelea na mkakati wa kuendelea na kufanya doria, kaguzi, chunguzi na misako maeneo mbalimbali kwa madhumuni ya kuwabaini na kuwadhibiti na kuwachukulia hatua za kisheria wahalifu wote wa makosa ya kiuhamiaji.